Gavana akataka kuingia kwenye useneta, lakini si matokeo rasmi, ni hali ilivyo. Matokeo rasmi yako ukumbi wa Bomas, ambapo hapa Leila Mohamed ameweka jicho lake si juu, ameliweka chini, maana pale chini ndo kunatangazwa matokeo, na atakuwa anatupasha kufikia sasa ni maeneo bunge mangapi ambayo yamewasilisha fomu 34A, ni ngapi zimethibitishwa kwa mujibu wa kile kilicho kwenye tovuti ya IEBC. Leila.
Naam, Lofty na Frida, kwa sasa fomu 34A ni 46,204 ambazo zimeshawekwa kwenye mtandao wa IEBC. Sio nyingi ambazo zimeweza kukaguliwa kama unavyotizama, shughuli ya kukagua inaendelea japo kwa mwendo wa kobe. Hii ni kutokana na tathmini kamili wa mawakala wanaogombea kiti hicho cha urais, wakihakikisha kwamba kila takwimu, kila nambari ambayo imeandikwa kwenye karatasi hizo rasmi 34A na 34B zinaambatana pamoja na zile ambazo ziliweza kupigwa picha kwenye mitandao ya KIEMS Kits. Watu hapa hawajalala. Wengi wao wamekuwa wakisubiri tangu jana, tangu juzi, kwa siku tatu hivi. Watu wamekesha usiku kucha kuhakikisha kwamba shughuli hii nzima ya ukaguzi inaendelea bila tashwishi, ila mwendo wa polepole, mwendo wa kobe ambao unafanyika kwa sasa unazidi kuwatia wengi miongoni mwa Wakenya hali ya kutojua ni kipi kinachoendelea, na wengine wanahisi kwamba ni hali ya ati-ati, ila IEBC inasisitiza kwamba mambo yanaendelea jinsi yalivyopangwa. Kwa mujibu wa mkuu wa IEBC ambaye pia ni mwenyekiti Wafula Chebukati, anasema ingekuwa ni mapenzi yake angetaka maafisa hao ambao wanajulikana kama returning officers au kwa ufupi ROs waweze kushughulikiwa kwa muda kati ya dakika 10 hadi dakika 15. Unavyotazama upande ule wa pili, wengi ambao wameketi upande huo ni wale ambao wamefika katika siku chache ama usiku kucha wamelala hapa wakisubiri na karatasi zao kupata fursa ya wao pia kuingia katika mzunguko ulio hapa ndani ambao kwa sasa unaona umejaa meza zote karibu 10 hivi, manake kuna nyingine nyingi ambazo ziliweza kuwekwa hapa katika eneo hili la Uchaguzi Center usiku wa jana. IEBC ikisisitiza kwamba japo ina siku 7 ya kufanya ukaguzi na kujumlisha takwimu hizi na kuweza kutangaza, wanahisi kwamba shughuli kwa kikamilifu inaendelea katika wepesi ama haiendi jinsi inavyohitajika. Manake walikuwa wanatarajia kwamba labda katika siku hizi mbili tatu wangeweza kutangaza, lakini jinsi mambo yanavyoendelea, unavyoona huhitaji kuambiwa kwamba ndio mambo bado yanaendelea kufanyika. IEBC yenyewe ikifanya tangazo lake la mwisho jana usiku mwendo saa 4 hivi, Wafula Chebukati akiwaacha makamishna wenzake kutangaza zile maeneo takwimu kutoka maeneo bunge ambayo yalikuwa tayari yameshakaguliwa na returning officers wake, wameweza kuziwasilisha stakabadhi pale mbele kwenye jukwaa na hizo saini muhimu kutiwa. Lakini kabla sijakutajia ni maeneo bunge mangapi ambayo tayari matokeo yake yameshatangazwa, Wafula Chebukati usiku huo akitoa taarifa maalum kutoka kwa IEBC na kusema kwamba kuna mmoja wa maafisa wake, yani miongoni mwa wale ambao walikuwa wametangazwa kama returning officers kutoka eneo bunge la Embakasi Mashariki ambaye kwa sasa hajulikani haliko. Wanasema kwamba alifikishwa katika kituo cha kuhesabu kura na pia alikuwa na mlinzi wake, akaomba ruhusa kidogo aweze kupokea simu, labda ilikuwa ni ya dharura, haijulikani ilikuwa ni simu kutoka kwa nani, na baada ya hapo hakuonekana tena. Na maafisa wa usalama kwa sasa wanafanya uchunguzi wa kina kujua aliko, simu yake itapatikana wapi na hatma yake itakuwa ni gani. Hii inawapatia Wakenya kumbukumbu za mwaka 2017 ambapo pia afisa mwingine wa IEBC alitangazwa kupotea Vile vile siku ya Ijumaa, na kwa bahati ambayo wengi hawatarajii itakuwa ni hali ya sasa, siku mbili baadaye mwili wake ulipatikana kichakani katika kaunti ya Kiambu, na wengi sio tu familia wala IEBC, basi Wakenya wote wana matumaini kwamba atapatikana na akiwa hai na hali yake itakuwa iko salama. Dua zetu zinamuendea yeye na familia yake. Lakini hapa tulipo mambo yametulia sana. Sio wanasiasa wengi ambao wamefika kwa wakati huu, ni yale yanayoendelea ni wale ambao wameketi pale kati kati na wanaendelea na shughuli zao. Kwa hivyo wacha nikusomee tu japo takwimu hizo sitaweza kukusomea, ila nitakupatia kwa ufupi ni maeneo bunge magani ambayo yameshatangaza matokeo yake. Eneo bunge la Ndia, Gatundu Kusini, Yatta, Ainabkoi, Moiben, Nandi Hills, Gilgil, Kaiti katika eneo la Ukambani, Aldai, Kasarani hapa Nairobi, Kipkelion Mashariki, Mwingi Kusini, Khwisero kutoka kaunti ya Bungoma, Funyula, Emuhaya kutoka kaunti ya Vihiga, Makueni kutoka kaunti ya Makueni, Machakos mjini, Webuye Mashariki ambayo ilikuwa ndio eneo bunge la kwanza kabisa matokeo yake kufanyiwa ukaguzi na kutangazwa. Baringo ya Kati pia vile vile imeweza kutoa matokeo yake. Oljororok, Kathiani, Kangundo, Lamu Mashariki, eneo bunge la Maara huko Tharaka Nithi, Nambale huko Busia, Mumias Mashariki, Laikipia Magharibi, Teso Kaskazini, Ugenya, Ugunja, Muhoroni katika kaunti ya Kisumu vile vile imeweza kutangaza matokeo yake. Kangema huko Murang'a, Emurua Dikirr kule kaunti ya Narok, Seme Lurambi kule Kakamega, Kisumu Mashariki, Gem pia vile vile wametangaza matokeo yake. Kitutu Masaba, Nyando, Kasipul, Muhoroni, Ndhiwa, Kajiado ya Kati, Vihiga, Gatanga. Na katika hesabu yangu hizo ni maeneo bunge 45, japo tunapata takwimu kwamba huenda zikawa ni maeneo bunge yakawa ni maeneo bunge 48 hivi, na ukiangalia katika asilimia ni kwamba hii hata haifiki robo ya maeneo bunge 290 ambayo ni yanahitajika kuwa na matokeo yote, ndiposa maafisa wa IEBC kuweza kujumlisha takwimu hizo na vile vile kutangaza ni nani kati ya wagombea hao wanne ameweza kuchukua kiti hiki cha urais, na vile vile ikiwa atakuwa amefikisha asilimia 51 ya kura hizo na vile vile kupata asilimia 25 katika maeneo bunge zaidi ya 26. Tunavyotizama takwimu za IEBC ambazo tulivyoingia hapa mwendo wa saa 10 hivi, jogoo la kwanza, takwimu hazijabadilika. Wakuu wawili wanaoongoza, mmoja ako na milioni 1.7, anayemfuata ni milioni 1.2, na wale wawili wanaofuatia ni kura chini ya 20,000 kwa wote wawili. Mmoja kuna kura 14,000 na mwenzake ako na kura 6,000 hivi, hii ikiwa ni asilimia 66.27 ya wale ambao walishiriki katika kura hii ya mwaka 2022. Fomu hizo 34 B zikiwa ni 240 kati ya 291 ambazo tayari zimeshawekwa kwenye mtandao huu wa IEBC. Inatarajiwa kwamba labda IEBC hii leo itakuwa inatangaza zaidi ya maeneo bunge 20, 30 hivi au hata 40, manake maafisa wamekuwa wakishinda usiku kutwa hapa wakifanya shughuli hiyo nzima ya kukagua stakabadhi hizo, na muda hawapatii nafasi, manake unaonesha kisogo na inaenda mbio mbio, ikiwa ni hiyo siku ya Jumatatu ambayo itakuwa ni siku ya mwisho kisheria kwa wao kuweza kutarajiwa kutangaza ni nani aliyepata alama za juu katika uchaguzi huu wa mwaka 2022. Lofty na Frida.
Labda tuko na swali kwako. Umegusia kwamba hapo mwendo ni wakobe kabisa na hata jogoo lilipowika kufikia sasa Hawajasonga sana, lakini mtazamaji angependa kujua, ukidadisi tu kwa upande wako, ni kama hizi kura ama tutajua mshindi lini? Leo, kesho, kesho kutwa?
Manake ile hesabu Frida na Leila ambayo ametupatia milioni 1.7, milioni 1.2 ni kama milioni 3 kati ya kura milioni 1.4 na upuzi kidogo juu ambazo ndo zinasemekana kwamba zilipigwa kati ya zile milioni 22.1 zilizosajiliwa.
Aha. Naam. Naam.
Kwa hivyo kwenye milioni 3 tunaangalia saa ngapi, mida ya saa ngapi hivi malango ya IEBC yafungwe.
Macho yote sasa yanamwangazia Wafula Chebukati na maafisa wake. Jinsi shughuli hii inayoendelea hapa ndiposa itaweza kutathmini hali kana kwamba Wafula Chebukati ataweza kutangaza au kutotangaza idadi ya mwisho leo, kesho ama Jumatatu, haijulikani. Manake unavyoona ndio jinsi mambo yalivyo. Hautarajii kuambiwa tena kwamba shughuli bado inaendelea. Ukiangalia upande kule mwingine, wale ni maafisa wa IEBC ROs ambao wamefika hapa na stakabadhi zao hazijaweza kukaguliwa. Kwa hivyo sio leo mimi nikiangalia katika macho yangu kama Leila Mohamed, japo IEBC nao wenyewe watakuja watuambie baadaye, inatarajiwa watazungumza na wanahabari ama kuanza kutangaza matokeo ambayo tayari yameshakaguliwa na kufanyiwa tathmini kamili na kuweza kutiwa ile saini. Kwa hivyo siwezi nikawaambia kwa ukamilifu ikiwa itakuwa ni leo, ni kesho au ni kesho kutwa, manake shughuli bado inaendelea. Ingekuwa kwamba meza hizi zimeshaanza kuonesha idadi ambayo imepungua, basi ningeweza kuambia labda nikikisia itakuwa ni saa ngapi ama itakuwa ni vipi, lakini hata fununu sijapata. Kwa hivyo mambo tu ni ya kuwa na subra na kuweza kujaribu tu kungoja kujua maafisa wa IEBC wamefikia wapi kwa sasa. Na hiyo ni Wafula Chebukati tu ambaye atasema kwamba kwa sasa tumefikia asilimia fulani dhidi ya 100, au itakuwa ni vipi katika siku hii ambayo ni ya 4. Wakenya wanazidi kusubiria matokeo hayo, na hapa sio kujumlisha, hapa ni kukagua stakabadhi hizo na kuona kwamba ikiwa nambari 1 iko kwa fomu 34A inaambatana na nambari 1 pia kwa fomu 34B, na vile vile ile fomu 34A ambayo ilipigwa picha, na vile vile pia kubuni fomu 34 cha. Kwa hivyo si shughuli ambayo utasema itachukua saa 1, saa 2 au 3, kulingana na utaratibu ambao umewekwa kisheria.
Sana alivyokujuza Leila pale, jibu lake ni lile jibu la ganga ganga ya mganga, maana halituambii leo, halituambii kesho, lakini amesema hatua nyingi, maana kuna kukagua, kutathmini na kuhakiki zile fomu kabla ya kutangaziwa.
Naam.
Maanake si vyema hata chakula ukikila kibichi unavimbiwa, wacha kipikwe tupatiwe kikiwa kimekamilika. Ama vipi Frida?
Bila shaka mtazamaji, basi tutoka katika ukumbi wetu wa Boma sasa tunaenda moja kwa moja hadi kwake Bernard Ojwang ambaye alikuwa amekita kambi wapi Lofty jana?
Yuko Migori.
Migori mpaka sasa.
Naam.